Hello, kwa majina anaitwa Basil Emmanuel, ni CEO wa Basil Link Company, lakini pia ni mwanafunzi wa daktari katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kama mwaka 2025 ulivyoanza, moja ya kitu ambacho niliweza kujiahidi au kutamani kukifanya kama passion yangu ni kuwa na platform kwa ajili ya watu wa kada ya afya, ikiwa ni madaktari bingwa na watu wote ambao wanashughulika na kada ya afya, kuweza kuwa na platform kwa ajili ya wao kuweza kushare ideas, kuweza kushare the skills, mafundisho yao, lakini pia kuweza kuwa na jumbe mbalimbali kuhusu masuala ya afya kwa jamii. Hivyo siku ya leo tarehe 1 tunakwenda kukutambulisha ujio wa Basil TV, ikiwa ni online platform ambayo itakuwa ni kwa ajili ya watu wa kada ya afya kuweza kushare ideas zao. Hapa tutakwenda kuwa na vipindi mbalimbali ambavyo tutaalika wageni, madaktari bingwa au wataalamu wote wa kada ya afya ambao tutakuwa tunaendesha vipindi vyetu ambao tutakuwa tunazungumzia mada mbalimbali kuhusu masuala ya afya. Hivyo tutakwenda kuwa na vipindi vitano ambavyo vitaruka kila siku katika YouTube channel yetu, ambavyo kipindi cha kwanza kabisa itakuwa ni The Medics. The Medics hii itakuwa ni kipindi ambacho kitakuwa inaruka mara moja kwa wiki, ambapo tunakuwa na mahojiano ya moja kwa moja kati ya madaktari bingwa pamoja na mwandaji wetu wa vipindi, ambapo tutazungumzia mada mbalimbali kuhusu magonjwa ambayo yanakumba watu wa rika zote. Hivyo itahusisha maswali pia ya moja kwa moja kutoka kwa watazamaji wetu pamoja na response kutoka kwa wageni wetu. Kipindi cha pili ambacho tutakuwa nacho kitakuwa ni Afya Arena. Afya Arena hii itahusisha mahojiano ya watu maarufu ambao wapo katika kada binafsi za afya, mataasisi na mashirika binafsi ya afya. Hivyo hapa pia tutakuwa na mahojiano mbalimbali kuhusu maisha yao ya kila siku, their lifestyle, na mafanikio yao kwa pamoja toka ambapo wameanza career zao katika masuala ya afya. Kipindi cha tatu itakuwa ni MediEase. MediEase hiki ni kipindi ambacho kitahusisha masuala ya innovations katika kada ya afya, la ambapo tutakwenda kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja pamoja na watu ambao wamefanya innovations kubwa katika kada ya afya, ambapo watatuelezea the stories behind na namna gani waliweza kufanya vitu ambavyo vimeweza kuleta matokeo chanya katika kada ya afya. Kipindi cha nne ambacho tutakuwa nacho kitakuwa ni Unicampus. Unicampus hiki ni kipindi ambacho tutakwenda kufanya mahojiano ya moja kwa moja pamoja na wanafunzi wa kada ya afya, wanafunzi ambao wana vipaji mbalimbali au wana vitu vya kushare moja kwa moja na jamii, ambapo itahusisha pia masuala ya stories, tutafanya vitu fancy kuhusu medicine na vitu kadha wa kadha kuhusu masuala ya afya. Na kipindi cha tano na cha mwisho itakuwa ni The CEO. The CEO hiki ni kipindi maalum kabisa kwa ajili ya biashara, kwa sababu tunasema biashara haipo tu katika masuala ambayo yapo nje ya medicine au nje ya kada ya afya. Katika masuala ya afya pia kuna watu ambao wanamiliki makampuni makubwa ambayo yanafanya biashara katika kada ya afya. Hivyo hiki kitakuwa ni kipindi mahususi kabisa kwa ajili ya kuzungumza na wamiliki wa makampuni makubwa ambayo yanafanya vizuri katika kada za afya. Hivyo usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kuweza kujifunza vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavipata moja kwa moja kupitia. Hivyo nipenda kukukaribisha ndugu mtazamaji, uweze kuwa karibu kabisa na YouTube channel yetu au mitandao yetu ya kijamii ili uweze kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tunakuandalia kila siku, siku 7 za wiki. Karibu sana.